Kwa sasa katika taifa la Kenya tuko kwenye harakati ya serikali ya mfumo ya broad based. Na hii serikali ya broad based ni nzuri sana kwa sababu ni serikali ambaye ni practical. Kenya hii tangu tuende kwa multi-party politics tumekuwa tukijidanganya kama taifa ati when somebody wins election the government serves all the people of Kenya equally. Hiyo ni uongo ya mchana. There is nothing like that. In the past, whoever won the presidency formed the government and resources were directed as he or she wishes. Ndio maana katika nchi hii utapata kuna sehemu za Kenya kila mtu anatembelea kwa lami mpaka kwake nyumbani. Utapata sehemu hii za Kenya kuna sehemu ziko na stima karibu kila mtu ameunganishiwa mpaka kwa nyumba ya kuku, lakini kuna sehemu zingine watu hawajapata stima. Kwa hivyo hii mfumo ambaye President William Ruto ameleta saa hii is a practical solution to inclusivity in government. Ukwe kwenye opposition, kuja kwa meza sasa hata broad based, karibia hapo mahali chakula inagawanywa, mahali inapikiwa, sahani yako weka hapo karibu, saa ya kupakua unaangalia. Pana maneno ya kukaa nje ya nyumba alafu unaletewa mabaki na unasema the inclusivity in government. This is the practical inclusivity of government we have seen in the Republic of Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuwaomba tu watu hapa Nyanza. Unajua msiongee Kijaluo, mfikiri hatuwezi sikia. Eh? Watu wengine wanasema rembotiana. Ati hii ng'ombe tumepeana tutarudisha. Wewe, sisi ni wafugaji. Hiyo lugha ya kusema tumepeana ng'ombe tutarudisha ni ya kuambia watu wengine. Hii mnaambia ni watu wenye wanajua kuchunga ng'ombe. Mimi nataka kuwaomba hivi. Under broad based, vile mmekuja, tuungane na tushikane kwa hii safari mpaka mwisho. Na sisi hatuna problem, Mheshimiwa Nyikal, ODM and Azimio can remain as is, lakini tuendelee kwa broad based. Na nakubaliana na Mheshimiwa Ojala, tusitume signals ambazo itachanganya wananchi. Tutume signal ambayo inasema tuko broad based, we are independent as a political party, which is okay, and we even like that, kwa sababu there is no confusion. Lakini wale wachache wanasema ati ng'ombe tumepeana tutarudisha kabla ya 27, mjue ule mtu umempatia ni mtu ya ng'ombe. Utakuwa unajaribu kutoa nyama kwa mdomo ya simba. Na nyinyi na sisi from 1963 ni mara ya kwanza tumerudi kutoka ile msituni tulikuwa tumepotea, tumeshika barabara. Nyinyi mnataka turudi kwa msitu mwingine ama tushike hii barabara tuisongeshe mbele? Mnataka tukae kwa hii barabara?